Zimeripoti mbaya wa.
Alafu ile muri ya kwanza alitutukula ni utii.
Ba, ule ja huo awanga mtiaji huyo.
Ule boom, boom na sijui roda yake inakuwaga gani. Ah, hadi si ndio ule pale.
Aoza.
Ah, rada mamorio man.
Rada, rada man.
Eh, maskini kwa nimemedi kwa saka mafua man.
Mafomu gani?
Sasa nikachelewa.
Gani?
Eh, lakini
Na mbosho yako leo imejaa. Wa.
Bana wa.
mafomu zimejipa ni vile sasa sijafika soko.
Ai, hebu tuone.
Ngomna nitegea.
Hebu tuone.
Ngojeni. We,
Kwani umesafisha
Kwanza
huko na mama mtu
wapi huko?
kwanza ni kisamso buda man.
Wa.
nikapata mamblena.
Wa. Inafaa, vile inafaa, vile inafaa.
Hizi ni pili aje.
Mwana yeki man.
Rada.
Leo ulikuwa soko, leo ulikuwa soko.
Maliwa.
We, nakwambia sijaingia soko
Kwanza ni kisamso buda.
Hadi Samsung, hiki
man.
Wewe.
Infinix. Wa.
We, hadi tu janja hizi
Hadi
Rada.
hatubakishi. Man.
Maana zingine
Ah, bali ziko man vibaya sana.
Hebu tuzione.
zikuje tu mdogo mdogo.
Ngoja nitegee.
Hadi zingine ndio hizi zinadai kuanguka.
Hadi zinaanguka. Wa.
Wa.
Watulia ningiaje pori man. Ah, iza.
Iza. Wa.
Ni sasa ni soko mtafute, nijipurure.
Yaani ulikuwa unawachukua kuwachukua.
Kwani rada.
Nakwambia mafala wapiga nduru leo. We, huko mtaa nakwambia
Wa.
Yaani ulikuwa unakutana nao na mwekelea kumwekelea.
kuchacha. Ndio, wekelea hadi nitatoka Kehuti.
Wa, cheki matenje.
We.
Rada wa. Cheki. Wa.
Kwani haziishi?
Leo imejipa.
Ah, hadi man sina mamatawi man usikii man.
Man, hiyo story man, sitamulia deform.
Rada. Bana,
Kawake.
Level.
Nani ako na nare?
Marena.
Warena ngo.
No.
Ah, sasa nyinyi mnakujaje za bibi na walea na
Najua sisi tulikuwa tu tumebahatisha.
Wa. Hizi tenje zote.
Ah, lakini soko mmeji.
Hizi mamkia man. Leo mablena ndo ametii.
Wa, sikuwalisha man.
Mablena leo ametii.
Kuwasanya. Wa.
Rama cheki. Lazima saa tutizi.
Basi ndio hiyo sasa vile inafaa.
Kujipurura kujipurura man.
Vile inafaa.
Wa.
Sababu wewe mnatafuta tu soko, ndio?
Hii ni soko.
Hii ni sawa. Bi.
Mimi nakwambia mimi nitakuwa nikiwapeleka na rada.
Vile inafaa,
Pole kabisa.
Tupeleke na fomu. Wa.
mkuu, vile inafaa. Zangu nakwambia zimeshika. Zangu leo mkono ndo atatii.
Imeshika.
Leo
Bana.
leo kwa hiyo keja.
Kijana.
Ai, leo ni mavirugu virugu tu. Hizi mkia nayo. Kwanza kisamso buda.
Man,
Hii ni mkia hii.
Hii ni mkia na
Cheki hii.
hiyo ni mare hiyo.
Mkia, mkia.
Lakini sasa
Sasa iko aje man?
man niza
Mkuu sasa mi wacha mi zangu niziende hivi.
Acha
Niende na huu morio.
tuende tutafute soko bana.
Tutafute market man.
jipiti niza kesho tu ni kasherehe kasherehe.
Kasherehe bana.
Bie man.
Jipiti nyora pia mimi bado naingia hivi mtaa.
Lazima ijipe.
Yeah, inafaa.
Wazi.
Nilikuwa naweza pata vitu vya kudema man.
Sasa ndio ti. Kesho ni sisi.
Sasa kesho ni nyinyi man mnaweza kuja kipoa.
Hiyo lazima bana.
Hiyo lazima. Hiyo lazima.
Ndio, ni watu wangu.
Hatuwezi kuangusha, hatuwezi kuangusha.
Bana, hatuwezi kuangusha. Hizo mali.
Hizi ni mali man.
Wa. Huyu jamaa ametoa poa.
Kijana ametoa hapo.
Ai, ni magumu sasa. Ai, kwani wenye wanaishi hapa kwa?
Najua imewaka leo. Na siku hizi. Hii nyumba kweli ilioshwa leo? Eh? Kasba, ulikuwa na kazi gani hapa?
Ai, niliosha.
Na vile mko watoto wengi kwa hii nyumba. Wapi hao wengine?
Mi sijui bado alienda. Bedha mama, leo tunakula nini?
Kwani kama hawako, unataka kukule nini na hawako? Unajua walienda wapi? Mnalisalisa watu wakuwe na nguvu waende kupika watu nje.
Sasa shida ni zao kwani
Ah, mimi nimechoka nao. Hakuna cha kukula kitu kwa hii nyumba. Wacha nikae niwaongoje. Nione vile atakuja niombe chakula ndio utaona.
na mimi sasa mi basi ni
Wao mmoja akiharibu wameharibu wote. Unajua nimechoka nao watoto. Haki hii ni shida gani niko nayo hii dunia? Eh? Na wanaenda shule, mara wataki, mara wanaenda ni kupembeleza usiku na mchana. Sasa nitafanya aje?
ukweli hakuwa shule. Hakuwa shule Friday.
Ha, sura wako kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia?
Waliniambia watanipiga.
Kasma, wewe ndio niko na wewe. Wewe ndio mtoto wangu wa kipekee kwa wasichana. Kwa nini hukuniambia wako kwa shule?
Waliniambia watanipiga.
Na ukisikia wamechapwa kwa barabara.
Si kuniambia ndio nijue vile nadili na hao watoto.
Mimi nasikia njaa lakini.
Eh? Leo wacha wakuje. Hakuna cha kupika kwa hii nyumba. Nyumba hii leo. Hey. Na hii sabuni mlitumia aje? Nani aliwaambia mtumie hii sabuni?
Si mimi.
Niliwaambia ile sabuni ya kibande ndio mnaogea, sio hii ni yangu.
Hii si yako, si yangu na mama.
Watu wanaoga vizuri wakiendanga alafu wanaenda kuharibu maneno huko nje.
Si yako na yangu.
Hey. Hey. Hebu niwaone. Hii sabuni unaifichanga wewe mwenyewe mpaka siku watarekebisha tabia.
Hadi mimi nitaoga.
Wasiporekebisha tabia hapa kwangu ndio wataona. Na sasa unakwanga wapi wakati wanaharibu vitu mingi hivi?
Mimi wananipiganga.
Ah, unaniambia mimi nikaa hapa kama mama mwenye nyumba. Hapa ni kwangu, sio kwao. Hey. Hey? Wacha niwaongoje leo. Si watakuja tu. Watanipata. Eh.
Na usiambie nimekuambia kitu yoyote, mimi sijaongea.
Si umefanya ndio, wacha ni mimi tu tadili na hao. Hey, hey, hey. Hebu kujeni, kujeni. Hey, ndio hawa. Ndio hawa. Kuingia kwenu imekuwa kama nyumba ya hospitali yenye wagonjwa wamejaa, kuingia ni shida. Shida yenu nini? Umetoka wapi? Umetoka wapi na kilemba kwa kichwa?
Tumetoka huko kwa rafiki.
Nani alikupatia hiyo kilemba? Nani alikupatia hiyo kilemba? Mwangi, lakini kwa nini mnanisumbua hivi kwa hii nyumba?
Si
Eh?
si hivyo.
Hata kuongea unasikia anaongeaje?
Mokoro.
Ana mokoro. Mokoro. Mokoro si hivyo ni mama mwenye amezeeka. Eh? Unaongea aje?
Si hivyo.
Tani. Wapi koti yako? Sitaki koti ninukie. Hey, hey. Unasikiaje? Mumetoka wapi? Mlikuwa wapi?
Tumetoka huko huko nyuma.
Kufanya nini? Vitu mbaya inafanyikanga nyuma. Vitu mbaya ni nini? Vitu mbaya ni nyuma. Mbona isifanyike mbele? Ni nini nawafanya watoto wangu lakini? Shida yenu ni nini?
Hakuna.
Mbona msirekebishe tabia hii? Kijiji mzima najulikana niko na watoto wabaya kijiji mzima na shida yenu ni nini? Mbona nateseka na hii dunia? Mbona nateseka juu yenu? Mbona umevaa kilemba kama mimi? Nani amekupatia?
Sasa tuko digital now.
Digital.
Sasa tuko digital.
Na digital inakaa wapi? Inakuanga wapi digital?
Sasa unajua nyinyi mko analog. Sisi tuko digital.
Ati ana roki, ati mimi nimerokiwa. Mimi nimerokiwa. Eh?
Sio hivyo bwana.
Si hivyo.
Eh.
Sisi ni digital.
Sasa tuko town, si tuko town.
Sisi tuko town.
Kwa hivyo town inamaanisha mtembee huko nyuma, mcheze vile mnataka, msiende mbele, mnacheza penye mnataka, si ndio?
Si hivyo.
Eh? Na sasa
Wende utuelewi. Si hii ni digital.
mtarekebisha. Mtarekebika. Haki simpate, msikue kama watoto wa ule mama mwenye anakaa pande ile. Haki ya Mungu, watoto wangu nimeteseka hii dunia. Vitabu ndio hii nimewanunulia nyingi kusoma. Haki simunionee huruma tu.
Tunasomanga, huwa tunasoma.
Tunasomanga, huwa tunasoma.
Uongo.
Sasa macha kudanganya,
Simusomange wachamini kwa nini?
Sasa wache kudanganya.
tunasoma.
Wachana na huyu, wachana na huyu, wachana na huyu kabisa. Nilienda nikamwacha hapa. Nimerudi akiwa hapa. Nyinyi mmesema mlikuwa huko nyuma. Kufanya nini huko nyuma?
Kwa tumeenda kitabu ya Kemba.
Haki simurekebisha watoto wangu tabia. Tabia imekuwa mbaya. Nimejulikana vibaya nikipita kwa barabara, watoto wake wanakaa nyuma. Nikipita wapi, watoto wake wasomi. Nikipita wapi, si mbona mnanisumbua? Si mkubali tu mrekebishe.
Tulikuwa tumeendea kitabu huko kwa rafiki yetu wa shule.
Na hiyo kitabu iko wapi?
Hayuko.
Na yuko tumepata ameenda.
Sasa mkaenda nyinyi wote. Sasa mnaona mnitanganye? Mnaona mnitanganye?
Asi kudanganya.
Si.
Mnaona mnitanganye?
Si.
Hapana.
Wacha niwaonyeshe. Mpira.
Hata tunaenda
Siku mtarekebisha.
Hata tunaenda tutarudi.
Ukirekebisha mtakuja. Hiyo ni chakula yangu mlikula usiku ndio inafanya mnaongea hivi.
Bye.
Kwenda huko. Niwapata hapa ndio mtaona. Basi natenda kwa nyumba tupike chapo.
Hey, wapi?
Haribika.
Hamjaona kwenye kumeharibika?
Sasa tunashinda tukiwa kwa nyumba tukaona.
Haujaona marafiki wenyu huko nje? Watoto huko marafiki wenyu huko nje. Umewaona vile wanakaa?
Wako lakini madhe mimi. Kwanza kuna vijana wengine, hawa vijana ni wabaya sana. Juu hao sana walikuwa wananiambia nipe kazi ya kwenda na kuibia watu simu niwaletee.
Wacha.
Na mimi nikakumbuka vile uliniambianga utatulea na shida tusikubali kazi ya kuibia watu.
Usiwahi kubali mtu wa wizi.
Juu utaibia mtu kitu unajua alitoa wapi. Sasa mimi nilikiwilio mseme vile uliniambia hivyo nikakusikia, sikufanya hivyo.
Ukakumbuka, si ndio?
Eh,
Hii kitu ni mbaya sana. Unajua heri ukule jasho yako usikule jasho ya wenyewe.
yeah.
Sasa unaona vile anafanyia mama yake huko. Aibu. Anaibisha mama yake plot. Hujasikia?
Mimi sijasikia.
Oh, msijaribu kuingia kwa hiyo kikundi. Hiyo kikundi ni mbaya sana.
Mamake hizo story mamake ashajua.
Sasa amejua.
Hiyo kikundi ni mbaya sana.
Hao washakuwa magundua.
Si ndio?
Hao washakuwa magundua, hakuna kitu kingine. Magaidi tu yani tuseme hivi. Ama ni aje Fred?
Kwanza unaona yule dem, ule mwenye anaitwa Kasma.
Eh, kasi.
Huyo dem anakuanga na
Lakini msema ticheza chini mkono nimewasikia. Au mnawakatianga wasichana.
Alikuwa anasema huyu msichana alikuwa anakaa mtu mwenye anakuanga na haya, unaona? Sasa nikamwambia anachezanga chini juu ya mkoro.
Unajua mimi ni mtu mkubwa.
Oh, sawa.
Sasa ukinidanganya najua vile unadanganya nini.
Pole.
Si Sunday ni mtu kuamka kwenda kanisani. Watu muende church, muombe Mungu. Unajua Mungu ndio kila kitu. Mkiingia kwa mambo ya dunia ni kazi bure. Mtashutiwa huko nje, mtashikiwa kisu, mtauliwa. Sasa mambo kama inafanyika kwa hii ploti ni mambo ya aina gani?
lakini hatuwezi fanya hivyo.
Mtawaamini aje?
Unajua si tunaenda kanisa.
Ande, ukitaka kuamini mtu, mna mwenye anaenda kanisa, kuna wengine anaenda kanisa kisha anakaa hivi. Kama nani huyu jamaa ombange akienda kanisa.
Na unaona vile kuna meephone kwa masikio.
Huyu kabona.
Huyu ndio wale anaendanga anaingia kwa hizo
Unaona? Huyu anaendanga tu.
Msinianze mimi.
Aombangi.
Siku kuanza pete kwa mkono, meephone kwa masikio, unaongea hapa hata akili yako hakuna hapa.
Aombangi.
Earphones nasikia nayo ngoma kwa.
Sasa sisi tunaongea na wewe hapa, ama tusikilize.
hadi afikangi church.
Sina mimi nafikanga.
Anaendanga base ya mtura kula jaba. Huyu. Kuna chacha anaendanga huyu.
Mimi sijai kula jaba, hata sijui jaba ni nini.
Unaona zile pesa za sadaka na kuombanga. Hizo ndo anaenda nayo form.
Aendi kutoa sadaka.
Huyu aendangi church.
Huko naye.
Unaona hadi kofia amevaa tu anakaa tu.
Kwani hata usi ako na kofia yenye inakaa hivi?
Ama umeingia kwa lakini sio unaona tena na earphones sijaona pete kwa mkono.
Kwani earphones mtu anaweza sikia nayo wimbo?
Na sasa unatoa ukiongea na mzazi unatoa hizo vitu kwa masikio.
Lakini madhe, mbona wewe unatuonea sana?
Haina ngoma, nimefunga.
Mbona ulizangi wasichana wako?
Ah, usanangu hana shida.
Kwanza wasichana ndio naona tuka church.
Hao ndio wabaya sana.
Hawa, huna mpatanga tu na karaja pale kwa kona. Endai kabisa.
Wewe cheka tu tuko na wewe. Kwa nini unaingia na karanja?
Unaona sasa wana
Kwa sababu mnajua kitu inaendelea hapa ndani.
Hiyo ndio yenye kazi inakuanga huko, hakuna kitu kingine. Na mimi ndo maana unaonanga mimi nikienda kwa kanisa mimi kupiga tu magoti kuomba Mungu.
Na kuomba kulilia Mungu na masomo.
Na masomo nashughulikianga sana.
Na si unajua kitu ya maana, kitu ya kwanza mtu anakaa mbele ni Mungu.
Mungu.
Kitu ya pili kitabu na kalamu. Unaambia kitabu ni mimi na wewe, kalamu mimi na wewe, mimi na kitabu. Yesu usipoweka Mungu mbele, hakuna kitu kusaidia. Unajua hivyo?
Yeah.
Hakuna. Sasa lazima mkitoka hapa mjue, mkitoka asubuhi mwambie Mungu asante. Mkiingia kwa klasi ni kitabu na kalamu. Sema hii maisha tumelelewa na shida hii, tusikae maisha tena. Angalau badilisha maisha yetu. Ama mtaki kuingia vikundi zako nje.
Sitaki. Sitaki mimi siwezi ingia huko kuiba.
Hapana, sina
Unajua na wewe umenyamaza hapa ama ni wewe ndio timu moja ya huku nje.
ama mi siko pamoja na wale wako nje.
Nitajua aje?
Mi sio timu mama, mbona ni hukumu?
Juu hata sura yako yenyewe inaonyesha. Unaweza kuwa unatembea na hii timu mbaya huku nje.
So umeanza kunijaji mapema, si unaelewa mi Sunday mi naelekea kanisa.
Nataka unisomee Biblia. Leo umesoma Biblia gani? Basi.
Kalala nimesahau kiasi.
Ha? Kwa hiyo tukitoka shule ukienda kusoma, unasoma vitu nimesoma shule.
Lakini nilikuwa nimechoka, unaelewa nilitoka huko kama nimechoka, so nikaamua kupumzika kiasi. So kupumzika, nimeamka njaa nayo, so nikipata chakula nitakumbuka kila kitu. Njaa ikaniconfuse, nikasahau kila kitu.
Biblia unaniambia njaa imekumaliza, umesahau kila kitu. Kwa hivyo tukitoka shule nimesoma hiyo tunaacha. Juu uko na njaa.
Najua nikitoka shule, huko shule mnapikwa githeri, so ninakuanga nimeshiba, so siwezi sahau kile tulisoma.
Na unaweza sahau jina neno la Mungu kweli?
Ama si unaelewa?
Hata verse moja unaweza sahau.
Lakini mama, si unaelewa leo nilitoka asubuhi bila kunywa hata chai, hakukuwa kiamsha kinywa, nikaelekea kanisa, nilielekea tu hivyo.
Kwa hivyo kama hakuna chakula kwa nyumba, hii nyumba haiwezi kalika bila chakula.
Samahani, lakini leo tu kumekuwa hivyo.
Si mnajua nyinyi ni watu wakubwa. Mnaelewa kama ipo kama hakuna.
Naelewa? Naelewa hiyo. Lakini sasa unaelewa pia njaa nayo haibagui.
Njaa haibagui.
So mimi nilihisi njaa nilipotoka kanisa, nimechoka uchovu nayo nikaamua kupumzika kiasi. Nilipopumzika kuamka, si unaelewa tu mtu akiwa na njaa hata hakumbuki ile Lililotokea ni
Mwenye amesoma. Haya, nimekuelewa. Alikuwa unataka kufanya aje sasa?
Sama mi niko njaa, so kile nilikuwa nauliza tu utakula nini?
Utakula chakula. Masaa bado. Masaa ya kula chakula bado. Wacha ifike jioni ndio nenda utafutie chakula niwaletee mkule.
Sasa leo hatutakula.
Sio ina maana leo hatukuli.
Si mtakula jioni, si masaa baada ya kukula.
Na venye kwanza asubuhi.
Najua asubuhi hatukunywa chai tena saa 7 hivyo tumevuka tena tusubiri hadi jioni mama.
Sasa mtakula nini sasa?
Si angalau ungetafuta tu angalau kile utapata si.
Na si ndio nimesema nataka kutoka kule kuangaishia huko nje.
Hatuwezi pata tu, hatuwezi pata saa hizi, lazima tu hadi ifike jioni.
Niwaletee. Mnaweza ingia hapo jikoni mpashe maji mweke majani mkunywe. Hiyo itawashikilia tumbo.
Bila sukari.
Hii jikoni hamna sukari.
Hata tungeweka tu kauji hivi. Unajua njaa.
Sasa nyinyi mwezi nielewa kama kitu kwa hii nyumba.
Mama, sasa tukuelewe vipi, lakini njaa tunaelewa, lakini njaa nao pia najua vile nilivyosema, njaa haibagui eh.
Tutakuelewa tu.
Si unatuambia
Na hatuwezi subiri hadi jioni.
Njaa, mtu hawezi fikiria tu ana njaa.
unatuambia tupike chai juu ikiwa kali, unajua ni mkaa tu mkojo wa punda eh.
Hiyo ni maji.
Maji yenyewe haina sukari, hata majani nashuku hakuna majani.
Ah, we twendeni bana.
Majani iliisha jana.
Hebu kalisha hapo mwili, kaeni hapa kwanza mwaulize.
Lakini sasa pia vipi na
Eh bana, toka hapa tukule nini?
Ngoja kwanza dakika moja.
njaa mama?
Kaeni kwanza chini.
Twendeni.
Mambo ya kukunywa maji.
Kaeni hapo chini dakika moja. Hamwezi nisikiliza na mtalala njaa.
Wewe tuondoke, tuondoke bana.
Mtalala.
Acha tukajitafutie.
Mtalala.
Acha leo tusake ya jioni.
Haya, endeni msake. Na leo siwatafutii kitu. Watu wanakaje? Mtu ataelewi mzazi akimwambia ana kitu. Niwatafutie, niwaletee, lakini wana shukurani. Na ni mimi tu peke yangu.
Ah, yaani mkoro ni anatushtukia aje.
Alikuwa siaka aje man. Huyo mokoro sijui rada yake ni gani.
Hadi mimi nashindwa rada yake ni gani. Yaani
Yaani usikini Kasma ndiye anatuchachisha kwa mokoro.
mkoro ni ananishushiaga hadi yeye sometimes.
Kasma ako na utiaji. Ai, kwani lazima tukae na yeye?
Ah, edi hadi mimi nashinda bora anatushushiaga.
Ai. Rada man.
Mbona mnatembea hadi hatutokei na mori?
Eh, leo mnakaa umebonda.
Ah, hadi umepotea
Bana.
Rada ni gani?
Eh, mko fisa.
Mimi niko pizza.
Eti mafomu za aje man.
Tulikuwa tunaamka.
Eh, aje man. Nini hiyo?
Mama,
Lido.
Nasikia njaa.
Alido, ai.
Na ikija hapo.
Ni mnalia do.
Bana, sisi tumechujwa makijani.
Sisi tumechuja makijana.
Na siko kijani kumekauka maana hakuna nini.
Hakuna heli, hakuna heli.
Hakuna. Tuwapeleke na mtu ama ni aje?
Acha tuwapeleke na si ndio? Twendeni hivi za
Tuzidi hivyo.
Unaweza wahi.
Sijali mtawai. Na mafomu kwa shida huku. Sasa mnadai form.
Mnadai form.
Komedi chini tuwapeleke na
Wekeni chini. Nimefika, mmefika.
hapa hapa ndo umefika, hapa ni kwenyewe.
Hapa ni home. Hapa ni home. Si mlikuwa mnadai chakula?
Ya.
Sasa ndio chakula yetu hii. Hii ndio chakula.
Tuwashe hiyo basi.
Ati nini Morio?
Lakini kakangu
Oya.
Mani oza siwashe hii.
Basi hii manze usikii mokora alikataa man.
Cheki oza.
Oza.
Sasa unawasha muwashi, oza hebu kaeni chini.
Hiyo mani acha ile.
Hata hizo.
Manya hata hizo.
Oza, oza.
Wewe, kaa hapo.
Oza. Oza, mkae chini, mkae chini, mkae chini.
Hizi
Mkae chini.
kama daima joka na ngapi? Kaa chini.
hii
Oya, mredi chini.
Nasema mtu akiwasha.
Hii mnawasha.
Shika hii. Hiyo cheni zunguke. Oh, oza.
hii tutumia
Shika hii.
Shika hii.
Washe hiyo cheni sawa.
tutumia hii bana.
Nyi mwashe hii ndio chakula.
Oza teketeke.
Tunawasha aje?
Oza.
Oza chukua cheni
Wewe ndio nini bana?
Chukua chini.
oza. Kwa hii kitu zunguke. Ah, tumuna kitu mna form, mmesema madai form.
Mnadai form, pigeni chini, chini.
Tunapeleka na mtu.
Na hii fomu yenyu ni mbaya we.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Acha hizo. Oya, utumie
Cheki.
Sasa tulikuwa nini?
ndugu, tumia ndugu. Hapo umefika,
Hapo umefika kwenyewe.
Si huko, ni kwa mdomo.
Wewe usikaribie moshi. Hii ndio tujokota.
Tangu lakini
Haya ndugu, lazima uivute, lazima uivute.
sawa sawa basi.
Zimeshika.
Yeah.
Onya serada. Hizo zinaonyesha.
Man, macho zinatoroka.
Moja zinatoroka. Leo safisha.
Safisha.
Eh.
Ndio walikuwa wanaambia ni wazuri hawa.
Ah, zuri wapi? Ai, hapo.
Hawapi? Hao ni hao wanaekerewa mavidevu leo na wao.
Mabidevu mbili tatu au chini.
Ah, heri sisi.
Ai. Ah, acha sisi tulijua tuko street.
Ati ai.
Usikia na kuita ati dem. Ai, zake zimeshika.
Ati huyu jamaa niitaje? Lakini mimi nimemchukua chukua mara hii.
Ai, hivyo inafaa.
Nimemchukua.
Ai, hiyo ni wada safi. Wow.
Hadi amebaki ametii.
Hiyo ametia.
Ati wazuri, ati wazuri wapi?
Ati anakuita uzuri wapi teuzi tu.
Wapi?
Ameenda. Watu wameanza kunipigisha kelele huku nje, wameingia kwa hivi kundi mbaya. Sasa hivi ni saa ngapi sasa watu hawajaingia kwa nyumba? Ah, mimi hata hii maisha ya watoto nimechoka nayo. Sasa ni saa 12 haki watoto hawajafika kwa nyumba. Sasa ni saa ngapi? Ameshajiunga kwa hivi kundi mbaya huku nje.
Ah, mama.
Ha? Mungu wangu.
Hata sihitaji chakula. Nakwambia kule tumetoka. Ah, wewe usinikanyage.
Mwanzo nimekuletea mboga. Ni mrembo man.
Wewe ni mbana wewe. Ma, vipi habari yako? Naona ni asubuhi.
Wa? Mungu nisaidie. Kwisha wa? Kwisha mimi.
Umeishaje asubuhi hii?
Sasa ni asubuhi.
Basi si saizi. Uko na saa ngapi wewe?
Kwani ni kuona ninaona ama ni kuona sioni?
Si ni asubuhi.
Hauoni? Si ni asubuhi saizi.
Fredo, ni nini inaendelea hapa ndani?
Mnaongea nini?
Tumekula tumeshiba.
We, si sahii tumelala. Kwani si tuamke?
Nalala na meka.
Umelala wapi?
Si tumelala, si tuamke.
Sasa ni saa ngapi?
Shika shika keki.
Wewe hii keki yako hebu leta kwanza. Una hii keki ya ndugu.
Wewe. Hii akili yako inafanya? Nini unakula?
Hiyo ni mboga mama.
Donald.
Hiyo ni jaba.
Hii ni keki.
Nitakuwekelea kofi
Mama hiyo ni mboga.
Hii ni mboga ingine tamu.
Hiyo ni mboga tumekula, tumekula mboga.
Hii Shashiba. Hii mama, hii ni mboga hii. Hii ni mboga alafu imechanganywa keki, so huwezi elewa.
Mboga ni tamu.
Itabidi ukubali, huwezi elewa. Wewe shika.
Mboga ni tamu. Hii mboga.
Huko tulikotoka tumepata vizuri.
Mboga ni tamu.
Msupa, wewe ni mrembo jo.
Inashika.
Huyu ushaanza kuniita msupa wewe.
Bibi yangu. Wewe ni bibi yangu nitaona.
Hebu kakangu tusikose, tusije heshima idumu. Sawa?
Wewe unaita ndugu bro sister.
na
Wewe unang'ang'ania dem mfupi.
Huyu kakangu huyu. Na hivi mbona umevaa sketi kama nitambi bibi, mbona umevaa sketi?
Huyu nakwambia ni bibi yangu.
Mimi nimeisha.
Huyo amevaa skati
Mama, umeisha vipi?
Mimi nimeisha.
ya.
Kwanza tuliache umeenda kutafuta chakula eh?
Na sisi tulikwambia tunaenda kuleta mboga.
Yaani watafutie chakula na mnakuja kwa mmelewa kwa nyumba yangu. Mmelewa.
Hajalewa huko
Mnakula matawi.
Tumeleta mboga. Si tulikuwa tulikwambia
Tunaelewa, tunaelewa, tunaelewa.
Ma, hivi mama unaita hii matawi mama, hivi hauoni kabisa hii ni mboga hii?
tumeng'ang'ana kutafuta mboga.
Hata hii kwa akili yako tu timamu hii ni mboga.
Hii ni mboga.
Eh,
Hii akili yako tu vizuri nafanya hii ni mboga. Hii.
hiyo ndio tumeila huko, tumeila
Unajua tumechuna moja ndio tukuletee tukuonyeshe.
Unaona hii?
tulikuwa tumekuja. Hii ni sample yani.
Ndio tukuonyeshe ndio sasa tuende tuzilete zikiwa mingi.
Hii inaweza tubaia shamba hii. Hii inaweza tubaia shamba hii. Unaona hii?
Acha kunilalia.
Ah, usimpige mama, usimpige.
Mimi nawatafutia chakula na kule mko mmelewa kwa nyumba.
Chakula.
Hamna hitaji chakula.
Hatujalewa. Nani amesema si walevi? Hatujalewa, unajua. Unajua. Si unajua kwa mimi hadi sielewi sana.
Sahi saa ngapi?
Mimi kwanza nilikuwa nasema unajua zile vitu tumeziacha huko. Sasa tuziache huko.
Sasa itabidi kila mtu aondoke kwa nyumba yangu. Sisi kana watu wenye wameshakuwa wakubwa, mnaenda kunywa vitu zenyu huko huko, hamna nikujia hapa.
Sasa tuondoke. Ondoka twende wapi? Si hapa ndio nyumbani hapa.
Hapa ndo nyumbani. Ama tunafaa tumletee ile
Hapa ndio nyumbani, hatuondoki.
We,
chakula.
Ama
si hapa niko siko kwa bibi yetu. Kwani hapa bibi atatufukuzaje kwa nyumba?
lakini ni vile ngoja tulie, tulia.
Bibi ya nani? Bibi ya nani?
Nilisema nilikuwa
Bibi ya nani? Bibi yako kwa wapi?
ni ule ndo ule amelala.
Ndio bibi yako kwa wapi?
Lakini ni kama uelewi, maybe tukakuletea hiyo hizo tulizokula huko pia na uelewe. Nikaa uelewe, nikaa pamoja na ni kama tu.
Kama
Wewe ni kama uelewi.
Kule mboga kwanza ndio.
Twende hiyo.
Unajua tuko China na yeye anaendelea kukaa Kenya.
Anaendelea kukaa Kenya.
Eh, sisi tuko China.
Nishafika.
Bank of Thailand.
Nyinyi wote mlikuwa mnaenda church.
Si ndio? Kanisa
Mlikuwa watu wa kanisa?
tulienda hata tumepata na pastor akamwomba sadaka, yaani unaelewa tu tulimuomba sadaka hivi. Ah. Akatupa mwambia tu atutolee sadaka.
Bro.
Hata sisi tumetoa muda mrefu sana pia atutolee sadaka.
Umebebela chakula yenye tumekula. Wewe mama, wewe unatuambia nini wewe hapa?
Naona kama umeshaingia kwa hizi vikundi kwenu. Mmeingia kwa hiyo kikundi mbaya.
Vikundi?
Eh.
Hiyo ni nini?
Mmetoka wapi? Swali. Mmetoka wapi?
Tumetoka kula chakula ingine ya karatasi.
Karibu.
Bibi yangu. Bibi.
Nini kwani inaendelea huku?
Msifa.
Sasa anasema wewe ni bibi yako.
Mbona unamlenga huyu? Huyu si bwanako huyu?
Huyu ni bwana wako wewe.
Mbona
Bibi yangu. Bibi yangu. Bibi yangu.
Mama. Nini ambacho kinaendelea na hapo hivi?
Unauliza nini wewe?
Mimi siwapati sasa nini?
Wewe hivi hauna macho hivi wewe ni kinachoendelea?
Nimeshika bibi yangu.
Nanuka moshi.
Umesema unanuka moshi hapa.
Hii nyumba yenye inanuka perfume.
Ah, bro.
Doman.
Nimemshika bibi yangu. Bibi yangu. Bibi yangu. Bibi yangu.
Utatoka siagi yangu kazoeana eh.
Ewo. Ewo.
Ni bibi yake sasa mimi.
Punguza jazba ni venye wewe.
Sasa nikwambia
Fredo.
We, sasa wewe
Wewe.
Huyu ni kijana huyu. Huyu sio msichana, huyu ni kijana.
Wewe fungua macho.
Kijana
We, huyu si ni kijana unamuita je bibi yako?
Hebu fungua macho.
Ngojeni. Ngojeni.
Huyu ni kijana.
Nini ambacho kinaendelea?
Huyu ni kijana, ona wewe ni mrefu.
Mama,
Mimi hata siwezi ongea, waulize nini inaendelea.
Kwani washajiunga na wale vijana au
wala hiyo sasa?
Vijana wa gani? Ongelea vijana wa gani wewe?
Waangalie.
Ongelea vijana wa gani wewe?
Wamelewa. Ni vidole ngapi?
Wamelewa.
Ni vidole ngapi hizi?
Tatu. Vidole nne.
Ziko.
Hizi ni 30 hizi.
Hizi macho zinakaa nyanya za soko hizi.
Wewe kwanza hebu nyama.
Wewe toka hapa na venye wewe ni mdogo unaambia
Huyu ni ule kijana
Huyu ni macho inakaa
Wewe kijana Huyu ni ule kijana tutusingi, wewe kuja hapa.
Doman.
Na anaongea hapa
Sikujui.
Huyu msichana nitamchapa huyu.
Ewo.
Huyu msichana nitamchapa huyu.
Ngoja usije kwanza.
Ona venye ni mweupe, huyu msichana ni mweupe.
Ngoja, hebu tulia. Wewe, dadako uko wapi?
Ama ni sister ya huyu.
Sikujui. Huyu unaotanga.
Unijui vipi wewe? Nilikuona pale kwa njia ya dadako wewe. Usipoeleza dada yako ako wapi nitakucharaza mapanga wewe.
Ona venye wanashikana.
Amefanya nini hapa?
Wanashika sister yako aje.
Sasa leta hizo wife yako hapa.
Wewe mbona slides wewe?
Domani.
Kwani mama, nikuulize nini shida na watu?
Hebu ongea nao.
Sasa kama wanakuita mimi bibi yao.
Tulisema tunaenda kuleta nyama.
Kuna chakula nanunua na kuna chakula napika hapa ndani.
Lakini huko kuna chakula leo.
Endeni mkule. Endeni mkule.
Huko tutashiba. Ila huko tano.
Tutapeleka.
Tutapeleka hadi hapa.
Tuende tukule.
Je, niwaambie. Wajua nyinyi wajifanya wajuaji sana.
Hii bibi yangu.
Ngojeni niwaambie. Najua mmepotezwa na hao vijana. Msikubali kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi.
Huyu anasema.
Nakueleza hizo misemo zako utaziondoa hapa eh.
Nawaambia msikubali kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Kwa maana
Unarudia?
Wewe unanuka tumavi, toka hapa.
Nasema kwa maana nini?
Toka.
Usinipandishe jazba hivi.
Nisikupandishe nini? Sisi
Usinipandishe jazba.
na kusaidia kwa maisha yako ya kesho.
Mkiambiwa hamtaki kusikia.
Lakini tunasikia vipi hapa tulitoka tukiwa na njaa tumeenda tukashiba sasa hivi. Shibe letu tunawaletea shida.
Kwa hiyo nyumba siwahitaji kuanzia leo. Si mmeshakuwa baba, mmekomaa.
Tutaondoka twende.
Mahali penye mko mnakula hizo madawa zenu.
Usinipendwe.
Wewe ni mbaba.
Usinipendwe.
Wewe
Unafaa kuonesha hao wengine.
Nafaa nionyeshe nini? Tabia mzuri vipi? Si nimeonyesha tabia mzuri ya kuku chakula hapa nimeenda tukatafuta chakula, tumepata chakula sasa nini?
Mbona huyu kijana kuna sauti ndogo?
Kwa hiyo nyumba nani mkubwa?
Unajua lakini sasa
Mimi ndio mkubwa hapa, mimi ndio kusema.
Wewe ndio kusema.
Sasa wewe ndio umeongoza wenzako waende huko nje.
Na uache kunyamaza.
We bibi yangu usiende. Bibi yangu usiende.
Sasa
Doma, toka nje.
Huyu ni bibi yako.
Kanyegeni nje.
Ndio maana anaenda leta nini ya mboga.
Nje.
Twende tulete mboga.
Endeni.
Bibi yangu eh.
Tulete
Fredo. Wewe ulikuwa kanisani.
Bibi yangu.
Hiyo mboga iko
Unanisikiza kijana?
Sasa hivi ndio umelewa unakaa hivi vitu vingine chakara chakara.
Unasikia unanifanyia nini?
Sawa sawa.
Sawa, nimwache nini?
Aseme nini?
Amwambie dadake amngoje.
Wewe mrefu nenda.
Unasikia nini kijana?
Sasa mama.
Mimi hata siwezi ongea.
Kwani kwa nyumba kuna wendawazimu nini?
Hivi ndio unaishi huku?
Ndio hivyo sasa. Hawa watu walikuwa wameokoa na watu wa kanisa.
Hawa watu wakubwa hivyo wanakusumbua.
Yaani naona iko hapa.
Ndio hiyo.
Naona
Wameacha neno, wameingia kwa watu wabaya ya dunia.
Sasa hawa unajua asiyefunzwa na mama funzwa na ulimwengu.
Watu wameshaharibika. Wanakunywa madawa.
Sasa dunia ikiwafunza itakuja kuwa mbaya.
Sasa ni picha gani ananionyesha huko nje? Eh? Mama, ninapenda kanisa. Naenda church kila siku nawaombea. Wanakunywa bangi, wanakunywa pombe. Sasa mimi nitajificha wapi? Nitaweka wapi uso wangu?
Mimi najua mtu ambaye anawaharibu ni nani. Tunamjua.
Ni nani anaharibu?
Huyo akipatwa hivi vita nayo imeisha.
Ako.
Ako eti anaitwanga sijui bu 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 bu
Bud
bu
Mniambie hiyo jina. Anaitwa nani?
Bus.
bu bu Boom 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 vile bu boom match vile boom wange na linatoka bu.
Inaitwa boom.
Sasa jina naye ni boom match match kibiriti cha moto
Akifika na lia
Mimi nimeisha.
inawaka. Ukisikia hiyo jina unaona ile kifaru inakuwa imetoka kwa kibiriti hivi, ndio hiyo sasa.
Mimi nimeisha. Anakaa wapi?
Sasa unataka kumaanisha hivi au vijana wako amejiunga na ule mama
Na hiyo timu mbaya.
Sasa mimi nakufahamisha sasa hivi, nawa tu mikono mapema. Inshallah, kaa sio hivyo, fanya hivi, fuata huyo mtu kamwangamize, mwangamize.
Mwangamize.
Wacha nikwambie, wacha tu watu, naona hii simu hii yako hii.
Sasa nichukua hatua gani?
Watu nusu Kenya mzima, watu nusu hawana simu.
Eh?
Simu imeenda.
Simu imeenda watu nusu hivi
Watu nusu wa Kenya, Kenya. Simu imeenda inafika Imeenda,
Zinaenda zikienda wapi?
hivi
amebeba.
Anachukua.
Zinafika, sumona hivi
Wedi na Jane Masimu nusu Kenya, watu wote hawana
mpaka hapo.
Sasa
simu.
Na wenye wanaiba ni wale wale tu, tunawajua mpaka vijana wako kashajiunga na hiyo timu.
mnanisaidia aje?
Ndio.
Sasa nifanye aje? Si mnisaidie basi.
Huyo mshike huyo.
Shike.
Sasa hii hapo nafaa ufiche kabla ya vijana hajadanganya.
Hajabeba, atabeba.
Sasa kama sisi tulivyokupa maarifa, we fanya hivi, huyo kijana mfuate napo.
Sasa naweza mfuata peke yangu? Kama nasema ni mtu mbaya.
Na ukimshika
Mnaweza mkajiunga na mama wale vijana, mkijiunga hivi mtashika huyo mtu na
mshike na muangamize.
mtamvunja.
Sasa mtanipeleka kesho ama?
Hadi hata kama ni leo pia itaweza. Mumvunja kae.
Sasa yako na vikundi zake uko nje.
Vikundi zake ndio hawa vijana wako.
Yes. Hujasikia mapema ndio best.
Sikuelewa.
Sasa wajua anasemangaje, usipoziba ufa napo utajenga ukuta.
Mapema ndio
Sasa kumaanisha
Mapema ndio best.
Mapema ndio best. So huyo ufuate.
What?
Mapema ndio best. Sasa hii mapema.
Sasa wacha nijipange ama nitafute polisi.
Hapana, mfuate hivyo wewe mwenyewe.
Kwanza uko na nguvu, wewe unamshika hiyo shingo tu ni chini.
Utamkomesha. Kijana mwenyewe ni mnyonge.
Mnyonge tu.
Nakuja mnipeleke.
Kijana mwenyewe ni mnyonge, unaweza ukamnyonga tu.
Nakuja mnipeleke.
Ana
Kuja Tunaenda sasa.
Au mtanisaidia?
Tunaenda saa hii.
Twende, wacha nipange pange watoto basi. Mningojee hapo nje dakika moja.
Sawa basi.
Watoto gani?
Niko na wasichana pia hapa ndani. Mimi hata nimeisha hapa. Sasa ni maisha gani wewe Mungu wangu? Mimi nilipigana gaidi. Mimi nilipigana magaidi peke yangu. Na sikuna mama Dandan huku nje. Ama niende kwa polisi au vijana washikwe.
Wacha nitafute huyu mama. Huyu mama ndiye atanisaidia. Watu wananiharibia, watu wanaenda kanisani, watu wanaharibika. Mimi maisha sitaweza. Mimi nimeisha. Kusha. Hata hivi nione huyu mama anaweza nisaidia.
Siku zote Bwana tunamwabudu, maana yeye ni msingi. Baba wetu.
Hodi hapa.
Karibu, karibu madam. Karibu, karibu.
Unadondoa?
Hey, Makasma. Karibu sana, karibu, karibu, karibu.
Unadondoa?
Ninatondoa tu mboga. Si unajua masaa imefika jioni.
Masaa ya kula naye imefika.
Ni kukula, lazima tukule. Hata nini ikifanyika ni kukula tu.
Oh. Kula.
Karibu.
Hata nipata ikaro hapa. Nakwambia hata chakula. Niko na mambo yenye imenileta hapa kwako.
Hebu niambie.
Niko na mambo inanisumbua, sijui kama mtanisaidia. Hii historia ya watoto. Wewe ulisikia? Si hao watoto wangu na watoto wako.
Wamefanya nini?
Kwani wewe ni mgeni?
Unajua sijashikanisha bado.
Hujashikanisha?
Niambie tu, niambie.
Haribika huku nje. Watu wameingia kwa kikundi mbaya.
Si hata wangu niliona wameniwakia moto, wameniwakia moto watoto nikiwaambia hii hawaelewi. Unajua waliniambia nini? Ati wanashindanga huko nyuma. Sasa mimi nyuma ilinishinda ni wapi? Unajua mpaka wakaniita ati mimi nimerokiwa.
Wewe acha kurokiwa. Mimi pia nikaambiwa ati bibi yetu ati niko smart.
Watoto wameharibika. Watoto wameharibika haki.
Na sasa nasikia huyo mtu mwenye anaharibu watoto ako area.
Sasa niambie. Niambie, niambie, niambie. Unamfahamu? Unamjua?
Wewe kuwa mpole.
Nimesikia tumbo imeenda. Nimesikia tumbo imeenda.
Sasa tumeenda sijamaliza kuelezea.
Niambie, niambie tu ameniharibikia watoto, haki ya Mungu ninalianga usiku na mchana.
Sasa unalia usiku na mchana, watoto wenye wameshika Biblia kila siku kanisani Sunday.
Maye, wachana Biblia, niambie kama wewe umeshajua njia.
Watoto wameacha mambo ya kanisa, watu wanakunywa bangi, watu jua wanakunywa, amekuja na vitu zingine ananiambia ati mama hii nimekuletea ati ni mboga. Mdomo zimejaa huko. Ati ni mboga, unajua tunakulangi mboga huku nje.
Wachie hapo. Niambie ni nani kwanza. Niambie ni nani? Niambie ni nani? Saa hii.
Sasa tunaenda kwa polisi ama tunafanya aje?
Anakuanga wapi polisi wanaomba pesa? Ni nani kwanza? Polisi watakwambia ako wapi?
Sasa tutaacha watoto waharibike, tukose kwenda kwa polisi turipoti kwa polisi.
Hapana, nguvu yetu inatoa sasa, niambie.
Wewe uende kupigana gaidi. Ni gaidi mkubwa.
Twende tujaribu tukishindwa.
Huyu mtu anatembea na kisu, anatembea na bunduki.
Ni wapi?
Twende nao sisi wenyewe. Huyu mtu anatembea na kisu, anatembea na bunduki.
Twende, twende, aliyejua atatusaidia, aliyejua atatusaidia.
Tutaweza? Tuende.
Atatusaidia. Twende, jipe moyo.
Mungu atatusaidia.
Unamjua?
Namjua, nimeonyeshwa.
Unajua penye anakaa?
Najua.
Amka. Twende.
Lakini naogopa, nahofia.
Twende, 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 twende.
Ni sisi peke yetu.
Twende, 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 Mungu wako. Mungu wako. Twende. Ni wapi?
Unafunga leso ngapi?
Twende, twende. Twende, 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 twende.
Wako unafunga leso.
Twende, twende. Nakwambia nimeteseka na hao watoto wangu. Yaani kumbe kuna mtu.
Na mimi kuna mtu, kuna mtu.
Kuna mtu. Twende, twende.
Wewe nikupeleke.
Twende. Twende.
We, na leo niko na pia uradi hapa, kwani hao mamori walipotelea wapi man? We, acha niwarudi kiasi. Mm. Mm.
Umesema wapi?
Ndio huyu.
Umesema kwa wapi?
Ndio huyu, twende wewe. Kuja, ndio huyu hapa.
Wapi? Ako wapi?
Ndio huyu hapa.
Ni wewe. Wewe ndio umeharibu watoto wangu.
Ni huyu. Ndio huyu.
Wewe ndio umeharibu watoto wangu hapa.
Mshike. Shika wewe, mshike. Mshike.
Haitakuwa mtu anataka mtoto wangu.
Ndio huyo.
Anataka watoto wangu kwa nini?
Mshike. Wapi mawe? Hata sipati mawe kwa. Bebe hii mawe nimwekelee. Shika wewe, wewe mawe. Wekelee. Ni wewe.